We maximize your potential.
Glory Jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma ya kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Lakini kama unavyoona leo ni ile siku ambayo tutazungumza na wasanii wengi sana kuhusiana na swala zima la RIP ya Mr. Gave. Lakini pia cha kushangaza au ambacho kinawapa watu maswali mengi, tunamuona brother yangu hapa mwimba gospel, na yeye yupo kwenye miongoni mwa wasanii au wanasanaa hapa kwetu. Kwa hiyo tutapiga naye story, lakini pia tutafahamu ameguswa kwa kiasi gani. Bwana, mambo vipi?
Salama salama, nashukuru Mungu.
Uko vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakutaga Code.
Yako de la vifi sochu.
Lakini pia natamani tufahamu umeguswa vipi na msiba huu?
Huyu alikuwa rafiki yangu sana, ndugu yetu sana, mtoto wetu ya. Kwa msiba wake umenitachi sana.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kama tunavyojua wasanii wengi, wasanii tuseme Bongo Nyaru na waimba gospel kidogo inakuwa tofauti, lakini tumeona mwimba gospel, waimba gospel lakini pia na wasanii wamejumuika kwenye msiba huu. Hii inamaanisha nini?
Yeah, hatuwezi tukabaguana kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu, watu wote wazuri wa Mungu, mimi nawapendaga. Sasa Gave ndugu yangu sana, alafu ni mwenye anaongea lugha yangu ya kwa hiyo ni ndugu yangu sana.
Okay. Lakini pia tukiangalia msiba wa Gave nadhani umeguswa watu wengi, ila umechukua muda tangu tusikie msiba wake mpaka siku atakayozikwa. Labda tutegemee nini kwa wasanii wa gospel?
Oh, tuzidi kuombeana, tuzidi kuombeana maana kesho ni ya Mungu. Hatukujua Gave kama anaweza tuacha siku ya leo, lakini Gave ametuacha. Ya, tuombe Mungu sana, tuombeane Mwenyezi Mungu sana juu kesho ya jua Mwenyezi Mungu.
Okay. Labda waimba gospel maybe mmeandaa chochote kwa ajili ya kumwaga mwenzetu?
Tuliweza kuchangia michango pamoja kama wasanii wote.
Na kuhusiana na swala zima la mwimbo, maybe kama gospel mmejitenga na wasanii au mmechangamana kwa pamoja?
Nileano nani?
Ilikuwa ni kwamba mtaungana kama wana gospel, mmeungana kwa ajili ya kumuaga kwa nyimbo Mr. Gave au mmejumuika tu pamoja na wasanii?
Ya, nafikiri ni swala tunajumuika sisi wote kama wasanii. Unajua swala la msiba aliombagi huyu mtu yuko hivi na huyu mtu yuko hivi, wote msiba ukitokea hivyo sisi wote tushirikiane.
Okay. Mr. Gave amefariki, ni kijana mdogo sana, lakini pia tunaona kwa malengo na nini amekatikizwa, yani tuseme amekata malengo, pengine Mungu alipanga atutangulie ili awakumbushe vijana wengi. Wewe kwa mtazamo wako unawashauri nini, lakini pia limekufunza nini hili?
Oh, mi msiba wa Gave umenifunza vitu vingi sana, lakini la kuwashauri vijana wenzangu katika kutafuta hela tumshirikishe Mungu katika mambo yetu yote. Kwa hiyo tuishi alama ya Mungu.
Okay. Lakini pia Mr. Gave anazikwa au yani mwili wake utafukiwa siku ya Ijumaa. Unaona, sisi kama wanasanaa tutakuwa pamoja na familia kwa kambini kushiriki hilo. Unauonaje mkusanyiko au muungano wa wanasanaa?
Oh, mi nafurahi sana kwa sababu ya umoja huu. Mi nawaombea tu Mungu atubariki sana, Mungu atutunze sana, atutunze sana, tusikumbwe na pepo za ajabu ajabu. Ya, Mungu atutunze.
Okay. Labda pengine unawaambia nini una watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia macho ya Michael Bella Media?
Nawapenda sana.
Unawapenda, wasiache kuomba.
Ya, wasiache kuomba, tuombe Mungu sana, maana dunia imeharibika kwa sasa hivi. Ya, tuombe sana.
Okay. Nadhani tumeshauriwa maombi ni ya lazima au maombi ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza sisi kama vijana kwa ajili ya kuweza kutukinga na baadhi ya mambo. Nadhani mkiingia tu kwenye masuala ya Mungu mtaweza mkapata vitu vingi. Kwa hiyo tunashauriwa tuombe Mungu sana, Tusichoke kwenda kanisani, eh?
Ah, hii ni kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo kanisani pia kuna mafunzo mazuri, tusichoke kwenda kanisani, lakini pia amesahau tu kuambia msiache kusubscribe kwa sababu matukio haya mtayapata ndani ya Michael Bella Media. Kwa hiyo endelea kukaa hapo hapo, usitoke. Naitwaga G Glory Jina na nyuma kamera niko na Brother G. Tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Thank you, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.